Bwana, kwa jina naitwa Gweje, niko na wanangu hapa mtaani. Tunafanya yetu. Niko na mwanangu Ndete, niko na mwanangu Niza, niko na mwanangu Kindali, niko na mwanangu Mudioka, niko na mwanangu bila shaka kumsahau Msila Denda. Huko na mwanangu anaitwa Bare, huko na mwanangu anaitwa Yasini. Bwana, tuko maeneo ya Charambe hapa tunafanya ya kwetu. Kama unavyoona mimi shamla shamla hapa, watu kama wote. Kwa hiyo sasa ndio kama hivyo tumekuja kuungurumisha. Na kwa yeyote atakayejiona yuko fresh nini, basi baridi tu, sisi tunaungurumana naye. Ukijisema nini? Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe hapo ongea. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Amsasa. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Leo leo tu, naondoka leo leo. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Leo leo tu, naondoka leo leo. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Wewe mama nimekuja leo leo tu, naondoka leo leo tu. Haya wapi? Wapi tena? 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 Nimekuja leo tu, naondoka leo leo tu. Mama nimekuja leo tu, naondoka leo leo tu. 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 Haya wapi? Wapi tena? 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 Naondoka leo leo. Nimekuja leo, naondoka leo. Dada, sisi tunafanya yetu, wote utakapomaliza yako sisi tunakuja.
Naam, karibu Butterflytz Online TV, na leo hii tuko maeneo ya Charambe. Hapa kuna amsha amsha za kigomo cha Kiuruguay. Watajitambulisha kwa majina yao wao wenyewe ni nani? Bwana unaitwa nani?
Bwana naitwa Azizi maarufu kama Gweje.
Maarufu kama Gweje. Bwana wewe, shughuli hii umeanza tangia muda gani?
2005 blaza.
2005.
Ya.
Mpaka leo miaka mingapi napata hapa?
Hapa na miaka sasa hivi kama 10 na kitu hivi.
Unasemaje mafanikio yako katika kazi yako unayopenda?
Bwana, mafanikio yangu bwana fresh tu, nashukuru.
Naona mmejaza shazi la watu hapa kama lote mwanangu.
Kama unavyoona blaza, ndio hivyo, tuko maeneo ya Charambe hapa, kuna dada na shughuli yake. Tumekuja kumlizia. Ndio kama hivi yani, niko na wanangu hapa kama wote vile.
Sasa ningependa kujua hivi gharama zenu labda kwa kazi kama hii inakuwa ni kiasi gani?
Gharama inategemea na kazi yako. Inategemea na kazi yako.
Na kazi yako.
Yeah.
Sasa yani bei ya chini labda kwa mfano nakupa shilingi ngapi?
Yaani bei ya chini 55.
55. Bwana mwanangu, kumbe umepiga hela ise.
Kamna kawaida tu, sinajua kutokana na hali yenyewe maisha ilivyo.
Sasa bwana, karibu Butterflytz Online TV na hii ni Uswazi mtaa kwa mtaa ise. Leo hii nimevamia maeneo ya Mbagala Charambe. Leo hii hapa kimewaka. Kwa hiyo nataka tujue mawili matatu kutoka kwa watu. Bwana, kumbe jamaa wanapiga hela kwa kutumia cha Uruguay kama hiki. Na kazi kubwa zaidi mnaweza mkawa mnaingiza labda kama kiasi gani hivi?
Yaani kazi ikiwa kubwa sana blaza, sisi tunachukua 100.
100.
Gharama zote juu yake yani.
Sasa nimeona watoto warembo wakisanuka sanuka wakicheza cheza mwanangu. Hivi nayo inakuwaje kuwaje hii?
Unajua tena amshamsha, kama mnakuja wenyewe mmepoa, mademu nao watapoa, lakini mkija ile mnaamshamsha nao wanachangamka kama kawaida.
Bwana, ngoja niangalie na mshikaji mwingine hapa, namuona mshikaji wangu amepiga kepu ya maana. Bwana, unaitwa nani kwa jina lako?
Mimi naitwa Habibu Maulidi, kwa jina la maarufu naitwa Ndete.
Ndete.
Ya.
Bwana, unapatikana wapi?
Mimi napatikana Mbagala Kuu, ukija Mbande unanipata.
Okay, crew yenu inaitwaje?
Wetu inaitwa Shikamshike. Shikamshike.
Shika Mshike. Bwana jina la kibabe hilo mwanangu.
Ya.
Bwana, watoto wetu tusogee pembeni kidogo hapo, tusisogelee kamera kwa sababu leo hii tunataka tuwaone watu ambao wamechukua asili yao na kuifanya kuwa ni kipato chao. Bwana, unazungumziaje kigoma cha Uruguay wewe kama wewe kwa sababu wewe ndio ambaye unakipiga na nimeona mwanangu shughuli yako hapo unapofanya mambo yako. Wewe alikufundisha nani kupiga vitu kama hivi?
Bwana, mimi hakunifundisha mtu ila ni utundu wangu tu.
Mtundo wako.
Ya. Na bidii zangu ndo mpaka nikajua.
Wewe kabila gani ndugu yangu?
Mimi ni Mdengereko asili.
Mdengereko.
Ya.
Bwana, Mdengereko, Wandengereko tunajua ngoma zao wanazozipiga. Mmoja wapo nitajie kati ya ngoma za Wandengereko kwanza.
Spoti, Kinyantindili, Pungi.
Sport na Nyantendili. Pundi. Kwa wewe hapo umechanganya mipigo aina gani?
Ana hapa nimechanganya mipigo kama aina tatu. Nimechanganya spoti, nimechanganya Kizalamo, nimekuja Kinyantindili.
Bwana, Wazalamu nao pia umewagusa.
Wazalamo ni mwagusa kutokana na jamii yote ya pwani.
Bwana, hivi ukipiga kigoma kama hiki cha Uruguay hivi shangwe linakuwaje?
Da, shango ni kama unavyoona wakina mama nao tukiwa nao wanatupa hamasa, toka mshange nazidi kuendelea.
Wewe kama kijana unawashauri nini vijana wenzako kuhusiana na jambo kama hili?
Mimi kama kijana na washauri vijana wenzangu tujishughulishe, alikuwa na fani, ajiongeze, apate kusaidiwa.
Hivi siku ambayo labda hebu tusogeni kidogo hivi, tusogeni kidogo hivi nyuma. Sogea hivi kidogo, sogea hivi nyuma. Naam, bwana Ndete.
Naam.
Hivi siku kama mmechaguliwa hivi kutokana na kacha yenu ukaenda South Africa ama nchi za nje nako pia kwenda kufanya vitu kama hivi, unajionaje? Na tumeona vitu kama hivi sasa hivi vimepamba moto. Mara tunasikia kwio sijui na nini vitu kama hivi yani singeli na vitu kama hivi, naona miondoko yake kama inaenda naendana. Hivi inakuwaje siku mkachaguliwa kama crew yenu hivi kwenda nchi ya nje, nchi za nje kufanya vitu kama hivi vya kikacha, utajisikiaje?
Da, nitajisikia burudani sana, nadhani nitashukuru sana, yani hiyo furaha yangu nahisi naweza hata nikazimia kwenye ndege au kwenye gari.
Na ndoto zako katika hili?
Na ndoto zangu naamini tu nitafaulu.
Sasa bwana, ongezeni kazi hii, labda ulivutiwa na nini mpaka kuanza kufanya kazi kama hii?
Kazi hii bwana, mimi nilivutiwa tu na kutokana na mazingira tu, watu wakiwa wanapita napiga ngoma, na mimi nikavutiwa nikajifunza funza hivyo na utundu wangu mpaka nimeweza. Lakini hakunifundisha mtu.
Na kufundisha mtu ifanye.
Ya, ila utundu wangu tu mwenyewe na mpaka nimeweza.
Wewe unahisi goma lipi ambalo kilichanganya zaidi watu waga wanaruka zaidi hapa?
Ni hili hapa hili. Hili hapa. Yani hili goma ndo yani nikilipiga watu wanachanganya zaidi yani.
Sasa.
Na wanaongeza bidii yao yani.
Lakini mimi nyinyi nimewaoneni watu tofauti sana. Wenzenu wanakogaelewa na bebaga katika wanatembea nacho. Hivi na nyinyi mnatembea nacho?
Nitakutembea nacho ni hiki hapa hiki. Hii ndo tunaivaa hivi, tunatembea nayo. Hiyo uaga mtu anakushikia. Kwa maana hiyo ukivaa unakuwa unapiga, hiyo mtu anakushikia, unatembea na mambo ya shughuli yanaendelea.
Okay.
Ya.
Sasa hii ngoma inaitwaje?
Hiji ni cha Uruguay. Huu unaitwa mtoji.
Kinacho cha Mtoji. Na yuko inaitwa Boy.
Hiyo inaitwa boy. Ya.
Bwana, mimi nashukuru sana Bwana Ndete kwa sababu leo umeweza kunifumbua mawili matatu na nilikuwa natamani sana kuwahoji watu kama nyinyi bwana katika changamoto zenu. Okay, mziki wao umekata kidogo. Bwana, karibu Butterflytz Online TV, tunaendelea na interview yetu, lakini jamaa wanatuambia kwamba mama shughuli amewaita tena kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao hapo kati. Twende tukashuhudia na sisi twende tukaone. Wanasema muziki umekata kwa sababu ya umeme kidogo, kwa hiyo wao wanaenda kuzifanya fujo zao.
Twende moja kwa moja. Leo hii tumepiga stori 2 3 4 5 na Bwana Ndete, lakini usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza comment hapo chini ili kuweza kuona matukio kama haya ya Uswazi. Huenda ikawa kesho na kesho kutwa ikawa ndani ya mtaa wako. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki. Jina langu naitwa Bata Batani, mbavu nene, shingo nene, miraba 400. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho kufuatilia kipindi hiki. Karibuni sana. Bwana poa Bwana Ndete.
Bwana asante sana, tunashukuru.
Nendeni mkaliamshe mwanangu.
Asante sana.
Bwana wewe jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Sultani, kwa jina lingine almaarufu anaita kama Kijoka.
Sawa, Kijoka.
Naam.
Na kweli mwanangu nikikuangalia kabisa unafanana.
Wewe acha tu mwili nao unasadifu.
Mwanangu naye Sela?
Msela denda.
Sogea basi bwana.
Msela denda, msela denda.
Sela Denda.
Naenda kama denda ni.
Bwana jina hili kwa sababu gani umekupatia wewe Sela Denda?
Hilo jina la ukoo.
Bwana unaonekana kwamba wewe mpiga manyanga sana mwanangu, unayamwaga ile ile.
Yaani ile ile yani. Ukitaka mipigo yote kutumia mikono hii yani.
Acha masiala.
Haki ya Mungu na mtume ninapokuambia yani.
Unachanganya. Wewe kabila gani?
Nachanganya. Mimi Mzalamu.
Bwana jamaa huku rafiki yangu utafikiri amerogezewa ngoma. Wote nawagusa hapa Wazalamu wa Ndengereko. Na hii ndio kacha yao na hii ndio asili yao. Bwana mbetisha sana.
Au sio?
Yeah.
Basi safi bwana.
Unawashauri vijana wenzako ambao wasiokuwa na kazi mtaani, unawaambia nini? Mimi nimeona kwamba nyinyi mmeweza kufanya mawili matatu mkaweza kudiscuss kwamba mkaamua kwamba mwanzishe cha Uruguay kwa ili kuweza kuwaingizia kipato mtaani. Ila kwa wenzenu ambao wasiokuwa na kazi unawashauri nini?
Na wao ndo kama hivi wanavyoona ile tunawamba hiki tunawamba hiki, na wao ile wajitahidi basi kujichanganya.
Sawa sawa.
Si hatuwezi kumkataza mtu anapokuja kwenye show zetu. Njoo na shika hiki beba hiki, mwisho wa picha na wewe unakijua kifaa fulani unapiga.
Ndio. Sasa tunasikia kwamba katika kigoma hiki cha Uruguay kwamba kuna baadhi ya watu eti wanafanya matukio labda kukabakaba. Ni kweli hilo swala?
Hilo swala lipo. Na mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Inategemea na sehemu yenyewe ambapo tunapoenda kupiga shughulini na watu ambao tuliwakuta kule. Kwa hiyo sisi tunaweza tuka kwenye movie ya kupiga huku nyuma wengine wakawa naiba. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukazima ngoma kisa eti mtu anaiba, wakati kule yenyewe tumeitwa kupiga kazi.
Unanifanya niogope. Sasa mimi ina maana na mimi kameramani wangu kule akizubana polo kamera.
Hawezi kupolwa kutokana hapa macho ya watu wengi wote wanamwangalia yeye.
Ndio. Sawa sawa.
Ipo hivyo blaza.
Sasa wewe unawaambiaje watu kama hao ambao wanakuharibieni kazi yenu?
Hao ndio hivyo wanakuwa wanaharibu kazi. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna la kuongea.
Lakini leo hii kwa sababu Butterfly TZ Online TV imemulika jicho huku katika Uswazi na kwa watu wa nyinyi watu wa Vigoma ili kuweza kuzungumza, nyinyi unawaambiaje watu kama hao au una rai gani hata kwa labda kwa mfano labda chombo cha sheria nini kiweze kuwasaidieni katika kazi zenu kwa namna moja ama nyingine, unasemaje?
Hiyo hapo nayo ipo kutokana vipi ujue? Yaani kama ingekuwa kama hivi kazi yetu hivi tunavyopiga na vibali kidogo vidogo vidogo ambavyo tungekuwa tunaruhusiwa tunapata tunapewa, ilikuwa vizuri. Yaani hata serikali inaweza tukawa nao kwenye pembeni kwenye kazi zetu kana tusaidia vile vile. Lakini kwa wakati hapa inashindikana, inatupa ugumu.
Inawapeni ugumu sana. Na inaonekana kwamba nini, yani kwamba kama ni watu ambao mnaanzisha fujo mtaani, lakini wenyewe ni watulivu.
Ndio ipo hivyo.
Hata mimi mwenyewe nikikuangalia mwanangu umepiga labako kali nini, umetokelezea nini, umewaka.
Watulivu. Na pensi yao ya kwenda ni.
Bwana mimi basi nisikuache sana mwanangu, kwa sababu mama shughuli amekuiteni kwenda kufanya mambo yenu.
Yeah.
Basi ingia katika kazi yako bwana, uendelee kufanya kazi yako.
Basi safi blaza.
Bwana asante sana.
Poa blaza.
Haya poa bwana. Bwana usisahau kusubscribe channel yetu, share, like, comment hapo chini ili kuweza kupata mfululizo wa matukio mengine. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, twende tukaone balaa gani ambalo unaweza kulifanya hapo kati. Asante. Ciao.
Naambiwa malaya ninagawa kama pipi. Naambiwa malaya ninagawa kama pipi. Wewe uliotulia ukimwi umeupata vipi? Kaseme kwa mbea wenzako, mama shughuli wamemshindwa wenzako. Kwetu Mbagala kuna mganga kajitokeza, anatibu mapenzi na watu wasiojiweza. Nampeleka mza akipona naondoka, kwanza na kibamia nikikoa kinatoka. Wambea tena washarati walisema na mimba sasa iko wapi? Kuma unanuna unamnunia nani? Mama shughuli unanuna unamnunia nani? Unakata ubo utakula chakula gani? Kuma tu kuma mkumati mzala kuma na kuma imeza umati.
Wewe dada mbaili wanitunza 200. Wewe dada mbaili wanitunza 200. Kama wewe dali nitunze 2000 mama si shoga. Aye aye si shoga atakuibia. Shoga mwingine si shoga. Si shoga. Ushoga yangu mie. Nimpe nini huyo shoga yangu mie? Nimpe dala, nimpe dala. Mipango imekaa vibaya, nimpe dala, nimpe dala. Nimpe dala, nimpe dala. Ya nimpe dala, nimpe dala. Aya nimpe nini huyo shoga yangu mie? Oh, nimpe nini huyo shoga yangu mie? Mie nimpe nini huyo shoga yangu mie? Huyo shoga yangu mie nimpe dala, nimpe dala. Mipango imekaa vibaya, nimpe dala, nimpe dala. Baya nimpe dala, nimpe dala. Mipango imekaa vibaya, nimpe dala, nimpe dala. Baya nimpe dala, nimpe dala. Vibaya nimpe dala, nimpe dala.
Tangaza.
Daktari, daktari, daktari sio mjinga. Daktari, daktari, daktari sio mjinga. Katibu maradhi yote ila nyingi imemshinda. Komae, komae, maneno ya umbea komae. Oh, upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende. Ah, upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Aya, upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Upendo wa mama kwa mtoto wake kama mtende unachanua. Apr, Kenya. Mama nakupenda kama ndimu ya kizungu. We mama nakupenda kama ndimu ya kizungu. Weza kwa kikusema mwenzako naona uchungu. Mjali anaye kujali, asiye kujali potelea mbali. Oh, mjali anaye kujali, asiye kujali potelea mbali. Oh, malaya huo, malaya huo, malaya huo, malaya gani? Oh, malaya huo, malaya huo. Oh, malaya gani? Oh, malaya huo, malaya huo, malaya huo, malaya. Oh, malaya huo, malaya huo. Oh, malaya, oh, malaya huo, malaya huo. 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 Malaya gani, malaya huo, malaya huo. Oh, malaya, malaya gani kitanda kauna. Oh, malaya, malaya gani kasendo jaumwa. Oh, malaya, malaya gani atagono jaumwa. Oh, malaya, malaya gani atasimu tumie. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, oh, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh. Eh, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh. Oh, malaya, malaya, gani kasendo jaumwa. Oh, malaya, malaya, gani atagono jaumwa. Oh, malaya, malaya, gani atagono jaumwa. Oh, malaya, malaya, oh, malaya, oh.
Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo.
Uongo. Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo. Acha uongo.